Timu hii ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, huko tunakoenda kwenye michuano ya AFCON, tunaweza tukafika wapi kwa kikosi chetu hiki ambacho kimeonekana siku ya jana?
Hamasa waliopata ni kubwa, support wameipata ni kubwa wachezaji, kikosi kimefanya vizuri. Kwa hiyo kama kocha ataendelea na mfumo huu na Watanzania tutaendelea kuwaombea na kuwasupport wachezaji wetu, na iona timu ya taifa ikifika mbali. Kama tutaendelea na huyu kocha na ataamini katika soka la vijana, ataacha ule ushabiki wa Simba na Yanga, ataacha kusikiliza yale maneno ya Simba na Yanga, akachukua wachezaji wenye viwango vizuri, no matter wengi wanatoka wapi. Taifa Stars tunafika mbali, tunatoboa.
Labda kwa ubora wa mchezo ambao ulionekana siku ya jana, huenda hamasa zinazokuwaga zikifanyika nje huwaga labda zinaidondosha timu ya taifa au huwaga zinaikuza, kwa sababu jana kulikuwa na ile ya kupiga mwizi kimya kimya na kuna kitu kimeonekana.
Hamasa nao ni changamoto timu ya taifa. Unajua mwanzoni timu ya taifa ilikuwa haipewi hamasa kubwa, na sasa hivi naona kuna chochote kitu wamekipata, wamepewa kama zawadi na serikali. Ina maana hii inaonyesha kiasi gani hata serikali inaunga mkono na kusapoti timu yake. Kwa hii support wanaotoa wakiendelea nayo, na sisi mashabiki tukaendelea kuwashabikia wachezaji wetu na kuwasupport, tunafika mbali.
Nazungumzia kwenye kutoa hamasa kama vile walivyotoa kwenye mechi ile ambayo tulicheza taifa, hamasa watu kuingia bure tukapoteza. Labda kukiwa hakuna pressure namna ile, wachezaji wanaweza wakafanya kitu kizuri kwa kujitoa, kuto kuangalia kwamba hakuna pressure nje ya uwanja.
Hapana, ile hamasa ina support na inasaidia sana timu. Waendelee tu kufanya vile vile, mashabiki tujitokeze kwa wingi uwanjani na kuiombea dua timu yetu, kuishangilia. Tutafanya vizuri one day, yes. Na tumeanza mwanzo mzuri, tushaingia kule, na maana ili swala liwe endelevu. Kupoteza kunatokea katika mchezo na ni kitu cha kawaida, lakini inabidi waendelee na hizi hizi hamasa. Ikitokea timu ya taifa wafanye bure, ikitokea timu ya taifa wafanye bure, ili mashabiki wengi wapate mwamko wa kwenda uwanjani kuisupport timu yetu. Na ikiwezekana kama kuna hamasa zingine za kufanya kwa washabiki wafanye, ikiwemo kugawa jezi, kwamba jamani atakaye kuja uwanjani anapewa jezi ya timu ya taifa. Yaani pia kuna hamasa nyingi nyingi, michezo mingi mingi ya kuwashawishi mashabiki waingie uwanjani. Timu yetu inafanya vizuri na imani watu waendelee kutoa, kama timu ikienda kucheza nje watoe labda ndege, jamani mashabiki labda 300 twendeni mkashabikie timu yenu. Hivyo kuendelea kuisupport timu ya taifa na hamasa kwa wachezaji, zawadi mbalimbali, tunatoboa.
Milioni 500 ya Mheshimiwa Rais imeenda kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania baada ya kufuzu AFCON.
Kwa miaka ambayo tuliohaso kuitafuta AFCON ile ni ndogo, mimi naiona. Walipaswa wapewe hela nyingi zaidi. Unajua mpira sasa hivi biashara. Pale tunacheza na wachezaji ambao wako Ulaya. Novatus Dismas inawezekana hiyo ni hela yake ya posho kwa siku. Yuko Shakhtar Donetsk. Kwa hiyo mimi naona hata kile kiwango alichopewa ni kidogo. Waongezewe. Ifike hata bilioni 2, bilioni 3. Serikali yetu ina hela bwana. Serikali yetu tajiri. B2, B3 kwa serikali kitu gani? Si hela tu. Hata kiongozi mmoja anaweza kusema labda mbunge tu akaamua mimi atoe hizi B2 kwa Taifa Stars. Mahaba, waendelee kuhamasisha. Yaani mimi naona hata milioni 500 ni ndogo, timu imefanya kitu kikubwa sana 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 sana. Yaani Taifa Stars imefanya kitu kikubwa ukilinganisha na hiyo ofa ni ndogo. Kama wangepata ujumbe wangeongezea, wakatoa hata mapumziko. Jamani, Luxa njoni mle bata Ikulu. Hivyo, wafanya kitu kikubwa. Wewe sio kitu kidogo kwenda kutoa sare kwa Algeria nyumbani kwake, tena unatakiwa upate sare au ushinde, ufuzu. Sio kitu kidogo.
Kwa hiyo milioni 500.
Ndogo ukiangalia Algeria ameweka full mkoba, wachezaji jana kidogo wafie uwanjani. Wamepambana kweli kweli. Yaani kama serikali ingeweza ingeongeza ofa na bonuses zikawa nyingi. Hii yani kiasi hata mchezaji mmoja mmoja akachukua milioni 500 500. Wametuheshimisha. Wameheshimisha taifa. Wamefanya kitu kikubwa. Yaani kwa mimi ningekuwa kiongozi. Kwanza kila mmoja nampiga hata gari gari. Oya nyie, chueni gari gari au nyie njoni mchukue viwanja. Na hapa hata maeneo. Na hapa hata apartment wachezaji wa timu ya taifa. Wafanya kitu kikubwa kupeleka timu AFCON sio kitu kidogo. Angalia mataifa mangapi yamekosa. Wamepambana kweli kweli wamekosa. Kwa kweli mimi naomba kama ingewezekana wangeongeza, waongezee bonus. Milioni 500 kitu gani babu? 500 kwa timu ya taifa. Hela ndogo.
Waongezee ofa, waongezee bonus kama hamasa. Mtu akiingia kwenye timu ya taifa ahisi ameingia kupambania taifa lake, jasho limwagike.
Kama ilivyotokea jana.
Jana wamemwagika sana jasho mbele ya timu ya taifa. Waongezee bonus milioni 500 kitu gani? Waongeze.
Kwa rais kawapa hiyo bonus, lakini waweze kuendeleza hamasa zaidi na zaidi.
Ile ni bonus ya rais. Kuna wadau wengi wa mchezo, wadau wa michezo taifa hili wako wengi. Wajitokeze, wawape asante timu ya taifa. Uzani matajiri wangapi wanaoshabikia mpira wapo Tanzania? Akae pale GSM, akae pale Mo, waseme sasa sisi tunaipongeza timu ya taifa, wanapata shilingi ngapi? Uzani Mo atashindwa kutoa hata milioni 500, bilioni 1 yule, au GSM amue atoe. Wawape hamasa, wanaiwakilisha taifa letu. Wao jamaa wakifanya vizuri, wachezaji wetu wanaonekana hata kimataifa. Kwa hiyo ni jambo zuri kwa kweli. Mimi nimefurahi na naomba kama kuna wadau wa soka watakaopata hii clip, waongeze bonus kwa wachezaji, wawape shukurani. Sio kitu kidogo kufuzu AFCON.
Hatari, watu wametokwa jasho kweli kweli kuipigania nembo ya timu ya taifa ya Tanzania.
Watu wamepambana. Angalia Baka jana ile anapigwa ngumi uwanjani. Inatokea vurugu, wachezaji wanaingia wanapambana, wanaipigania taifa. Waongezewe, mimi naomba waongezewe bonus.
Ile nadhani ilikuwa ni swala la kuwatoa mchezoni timu ya taifa ya Tanzania baada ya kuona dakika zimekuwa ni za ukingoni kabisa.
Yaani kwanza Algeria alivyokuwa anacheza jana, Algeria aliamini anamfunga Taifa Stars akijisikia yeye. Atamfunga Taifa Stars anapotaka yeye. Yaani anapotaka yeye kufunga ndo atamfunga. Hisia zake zilikuwa hapo. Sasa akakutana na watu wamekaza, watu wamekomaa. Dakika za mwishoni anashindwa kuelewa, mbona dakika zinaenda alafu sijapata chochote kitu na wako full house, ndo akaanza kuforce goal, alafu akutana wamba kule nyuma wamekaza. Lazima vitu kama vile vinatokea. Kwa wale pale ule ugomvi wa jana Taifa Stars wala Algeria hawakutegemea kama hili swala linawezekana na lingewezekana.
Hawakujua kama Tanzania inaweza ikawa ngumu.
Yaani hawakuamini kama Taifa Stars anaweza akazuia kwa dakika zote 90. Ukiangalia Taifa Stars jana kazuia. Ina maana wale Algeria walianza kawaida, wakaona hii si timu yetu, tuna historia ya kuwafunga hata nyumbani kwao, kwa wakaamini tutawafunga dakika zozote. Baadaye walivyoona mashabiki wanashangilia na wanazomea, wakaona okay fine, acha tuwape furaha mashabiki wetu, tutafutia hata goli moja au mbili. Wapo tukakaza. Tumekaza, tumekaza, tumekaza. Mipira ya juu haipiti, mipira ya chini haipiti. Wakaona tujaribu tuanze kuwapiga piga ili tuwatoe mchezoni, na ikashindikana.
Acha tuanze kuwapiga ngumi
Kwa sababu michezo kama ile, mbinu kama zile wale mabeki tushazizoea.
kwenye michuano ya kimataifa.
Michuano ya kimataifa ila za Arabu zinajulikana, watu wakakaza. Dadeki ikashindikana.
Wakasema mtoboi.
Amtoboi na hawakutoboa. Mambo mazuri. Yaani mimi nimefurahi sana jana. Jana nilikuwa na furaha sana. Kongole timu yangu.
Au vipi?